Kwamba mbunge wenu wa zamani Pius Yasebasi Mwandu mwaka 98, nimetoka kumaliza shule, nimemaliza 97 na shangaa shangaa. Siku moja nimemtembelea ofisini kwake, akaniambia, we Mngoni, nyie Wangoni wa shamba sana, umewahi kufika Ulaya wewe? Nikamwambia, mzee, mimi sijawahi kufika Ulaya. Basi jiandae. Jiandae, mimi naenda na ujumbe, naenda kule, nitakukatia ticket, tutakwenda pamoja na wewe ukashangae, kutoe ushamba Mngoni. Mimi nimejua mzee ameweka utani tu ule wa Kisukuma, nimeondoka. Baada ya masaa matatu napigiwa simu na wasaidizi, una passport? Nikasema oh, kumekucha. Nikatafuta passport, nikapeleka, mara nikawepo kwenye ujumbe wa waziri kwenda Ufaransa. Kwa mara ya kwanza mimi kwenda nchi ya Ulaya nilipelekwa na Msukuma. Nilipelekwa. Wewe mkiona na waheshimu heshimu mjue na kumbuka mengi. Kwa hiyo na kipekee sana, maana nilijifunza vitu vingi. Wakati ule ilikuwa mkutano wa UNESCO, na mimi aliniambia kila tunapoenda tukiingia mikutano, ili usizuiliwe wewe kaa karibu na mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa kazi yangu kumfuata tu Msukuma kwa nyuma pale. Naponea hapo. Umenielewa? Kwa hiyo nikaanza kujifunza pale mambo makubwa makubwa ya kimataifa, nikaanza kuyajua, na kwa kweli kipekee sana namshukuru yule mzee kwa kuanza na malezi na mimi, pamoja na kwamba alinifahamu kwa muda mrefu mimi na ndugu zangu, maana yeye alikuwa anafundisha na baba yangu mzee Nchimbi kule Iringa, na sisi tulikuwa akituona tulikuwa mzee baba yetu sisi alikuwa na watoto wa kiume wametangulia wengi wengi, tulikuwa kama watatu hivi. Watoto wa kiume alikuwa anasema majambazi. Majambazi. Kwa hiyo akasema, nyie majambazi mjambo, nyie majambazi mjambo. Na sisi tukiulizwa nani alikuja tunasema baba mjambazi. Baba mjambazi ndio ilikuwa jina lake kwenye familia yetu, baba mjambazi. Kwa hiyo tukisema tu baba mjambazi watu wanacheka, wanajua tunamuongelea Pius Mwandu. Kwa hiyo nasema kwenye malezi yetu mtu huyu Msukuma huyu mzuri ameshiriki sana. Kwa wakati mwingine nikianza kuwatania sana huwa nakaza moyo nikikumbuka mlinipeleka Ulaya kwa mara ya kwanza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.